Hata kama sikuwa najiweza,
Nani ni
Ehe.
si
mwasi?
Si utulie.
uniachie mtoto akiwa na miezi 3 na uwe.
Ati mtoto.
Si hadi wewe umecheat.
Mimi nimecheat mimi.
Si hadi umecheat.
Mimi nimecheat. Mimi umeona kuna mahali nimemwagiana mimi.
Eh, umecheat.
Umeona kuna mahali nimemwagiana.
Tumekushika umecheat. Eh, tuko same.
Mimi nimecheat nini? No, nimekuwa nikifanya kazi, nyamaza.
Babe,
Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo, nyamaza, nyamaza naongea.
babe, lakini sisikie.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo juu yako. Nimekuwa nikiosha choo juu yako, si ndio? Si ndio? Ushaikosa makeup.
Twende tu nyumbani.
Wachana na mimi.
Eh, tafadhali, tafadhali.
Wachana na mimi. Wachana na mimi.
Twende tu nyumbani.
Wachana na mimi.
Rehema.
Wachana na mimi.
Twende nyumbani.
Wachana na mimi, nitakuweka kofi.
Ah, usinipige. Rehema, tafadhali. Tafadhali, nakuomba msamaha.
Ah, ah. Wewe amka, unapigia nani magoti?
Tafadhali, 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 tafadhali.
Hakuna magoti yako na si hata amka. Amka. Amka.
Tafadhali. Nakuhitaji Rehema.
Nini?
Nakuhitaji.
Si mko sawa?
Eh, nakuhitaji.
Unanihitaji nini? Mm.
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tuna appreciate manze, muda unaenda pia masaa inaenda, ni saa 8 inaelekea saa 9. Hii mambo tulianza leo saa 4 asubuhi tukiwa kwa test, tukifanya hii test. Na I think video haijaingia the same day, video imeingia the following day ama siku nyingine ya kufuata. Na mimi nimeshindwa sana kuweza kusoti mambo kwa watu wenye tumekuwa na wao. Hawa hawataki kamera. Lakini director najua amewafuatisha. Huyo director wangu anakuanga na umbwaki ni sana. Sasa tuko hapa na Rehema, na Rehema umesema utaongea. Rehema, before tuongee, before huyu jamaa kuje, nataka ufikirie vitu tatu mbele yako. Songa hapa. Niangalie vizuri, songa hapa. Nataka ufikirie vitu ngapi? Vitu tatu mbele yako. Kitu ya kwanza, kumbuka mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio kweli? Na kama huyu mtoto ni wako, maybe Mungu alikupea mtoto na utaipata mtoto mwingine. The other thing, kumbuka huyu jamaa mwenye unaenda ni mtu mumeoana, ni mtu mnakatiana, ama ni mtu mnakulana tu. Think of that. Wanasemanga better the devil you know, ama mtu mwenye mumekaa na yeye. Umenisikiza?
Lakini sasa nitakubali aje mtu wa si wangu, imagine.
Kuliko we ukatae baadaye ukuje, we fanya hivi.
Si wangu aki.
Mimi sijui ni wako ama si wako, but kenye mimi nakuomba, just to talk to this guy. Hata mimi na feel your pain. Kuwa tu mzuri.
Si nimemsikiza.
Kubali tu yaishe. Huyu jamaa
Nimemsikiza lakini sasa siwezi kubali makosa sio yangu.
hata huyu undertaker wako mwenye ameenda hata kutrust. Ashajua we ni baby mama wa mtu na hakuwa ameiput in his mind.
Hapana.
Hata kutrust. Umenielewa? Hata kama hautaki mzee, we kubali muongee, kama ni mtoto mjue venye mtalea mtoto.
Ha?
Only that.
Siwezi lea mtoto mimi. Mimi bado niko shule kwanza.
Ati ai, niambie mimi shida na kwa huyu unafanya nini kama bado uko shule?
Niko shule, si ndio maana tulikuwa tumepanga na yeye mambo yetu.
Ama
Tutakuwa na familia baadaye, si saa hii.
so hukuwa ready kulea.
Eh, sina huyu si wangu.
So means mtoto ni wako.
Huyu si wangu, si mimi nashangaa mimi singezaa na siko ready.
So unajua mimi sijui mambo yenu.
Siwezi kuwa niko ready na huyu mtoto si wangu.
Mimi nataka
Aje.
mkiongeleshana, mimi nitoke hapa. Niwapee tu muda, nyinyi wenyewe muongeleshane,
Tunaongea nini na yeye lakini?
mkimaliza mkose kuelewana, muelewane ni yenu.
Hatuwezi ongea na hakuna kitu ya maana tunaongea. Simpendi huyu. Juu simjui.
Rehema, wewe unatakaje?
Hakuna kitu mimi nataka, hata tumalize tuende juu hata mnaniwestia time. Mshafukuza bwanangu na mko hapa mnataka tena niendelee kukaa.
So ukitoka hapa unaenda wapi? Ukitoka hapa unaenda wapi?
Sinaenda kutulia kwa nyumba.
Kwa nyumba wapi?
Mimi najua kwa huko, naenda huko. Nitamfuata.
Nani? Ndugu yangu?
Nitaenda kumbembeleza.
Are you okay? Hebu kuja. Ulisema unaitwa Mr.
Yes. Eh, Mr.
Mwasi Mwangi.
Mwangi. Yeah.
Mr. Mwangi.
Ndio.
Mimi sina mambo mengi.
Okay.
Ila wewe nina feel pia wewe ni mwanaume kama wanaume wengine.
Ndio.
Na mimi Kenya najua huwezi toka tu mahali na ukiwa na kichwa ya wazimu. Uchatu yu mwanamke na useme ni bibi yako mumezana.
Kweli.
Na mimi nimejaribu kuongea na yeye. Sijui kwenye mlipatana. Na mahali penye mlipatana penye mlitoka mimi sikukua.
Ndio.
Na nimeona kwa hizo text ukilia sana ukisema hata unatamani tu kumuona, angalau umuelezee kitu iko ndani ya roho yako, sababu alikutoroka.
Ndio.
I think maybe Mungu alinituma nikuje ni hapa nipatikane, apatikane, ndo muweze kuongeleshana.
Ndio.
I think uko na mengi ya kuongea naye.
Ndio.
Akikuelewa ni sawa, asipokuelewa ni sawa. Just confirm from her that alitoka kwa uzuri ama alitoka kwa ubaya, ama atakuelewa ama hatakuelewa. Just to confirm. Wanasemanga kufanya makosa si makosa, lakini kurudia kufanya kosa ni Mimi naweza kuambia stupid, but nijipate nilisema jokes.
Ndio. Kosa. Ndio.
But ukisema rudia, umenitusi stupid na nirudie yes stupid, nitakuwa nimefanya makosa. Si ni kweli?
Kweli.
Cause nafanya intentionally. So she's here.
Ndio.
Kama anafanya intentionally, wacha kwambie. Si ni kweli?
Ndio.
So I think uko na maswali ya kumuuliza.
Mingi sana.
Na uko na maswali ya kumjibu, majibu ya kumjibu, si ndio?
Sina.
Na pia uko na kitu ya kumuongelesha. Kama si wewe muongeleshe kenye utamuongelesha.
Sina kitu ya kumwambia.
Bro, nikiwa kwa hii kamera hamutaongeleshana. Nataka tu niambie director wangu akae mbali. Ni just zoom. Pia mimi nikae mbali, wewe mwenyewe umuongeleshe.
Ndio.
Ongea kila kitu kwa ndani ya roho yako. Asante. Karibu.
Asante.
Mko tu hapa, mnaweza songa pale muongeleshane, mkitaka mnaweza simama hapa. Sawa.
Nataka kusema nini sasa?
Rehema. Na vile mimi nimeteseka haki hizo miaka zote.
Acha kuniekelea mambo yako.
Sio kuwekelea, mtoto analia tu.
Sijui mambo yako.
Rehema.
Mtu aniwekelea, mimi sijui mambo yako.
Sasa nilikosea na nini? Hakuna kitu nilikosea.
Sikutaki, sikujui.
Tuwe nyumbani tulee mtoto.
Mimi sikujui. Sikujui na sikutaki.
Twende nyumbani tukalee mtoto.
Achana tu na mimi. Achana tu na mimi. Sasa mshaniharibia, mnatakaje? Si wacheni tu mimi niende.
Nimekuharibia nini sasa? Wewe uishi Rehema.
Wacheni tu mimi niishie juu hakuna kitu chochote tunawasaidiana hapa.
Kwani nisikiliangi huruma haki? Nisikilie tu huruma Rehema.
Mimi ndio mnaacha nivunjwe na moyo.
Tafadhali. Twende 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 tu nyumbani tukalee mtoto.
Wewe amka. Amka, hakuna kitu cha kusaidia wewe. Amka, wachana ujinga.
Tafadhali nisikilie tu huruma.
Acha ujinga. Amka, unanipigia magoti hata ona watu wanatuangalia huko. Amka.
Twende twende tu nyumbani.
Amka.
Rehema.
Achana na mama, mimi sitaki mbaya.
Haki mtoto anakulilia, anashindwa mama ako wapi.
Mimi sitaki.
Twende tu nyumbani.
Aya, si unajua mbona tuliachana?
Nilikosea nini?
Si ati tuliachana. Mam, wewe una kazi. Wewe unataka tu ni mimi ndio nikuwe na ngoja uprovide na unaangalia tunalala njaa na mimi niko na mtoto. Ulikuwa unataka ni survive aje kwa hiyo nyumba?
Si nakwambia nilipata kazi Rehema.
Singeweza. Singeweza kukaa hapo na mateso, mashida.
Nakwambia nilipata kazi nyingine, kazi mzuri.
Saa hii na hiyo siku.
Si unajua hiyo siku nilikuwa naenda vibarua. Unajua unaweza enda sasa hivi ukose.
Saa hii umenilaumu, unanilaumu na unajua nilitoka juu singevumilia.
Nilipata kazi mzuri Rehema. Sasa hizi hata huwezi lala. Hata ile nyumba nilikuwa tunaishi sasa hizi tukaagi huko.
Lakini sijaribu kuambia watu nakujua, sikujui.
Na mtoto, mtoto analia tu.
Sikujui.
Anashindwa mama alienda wapi.
Ai, we pambana tu. Pambana tu na mimi sitaki kujua.
Tafadhali Rehema.
Mambo yenu msinihusishe.
Tukiwa na nani sasa?
I don't care.
Na mtoto.
Mtoto sijui wewe uliweka wapi? Sijui. Mtoto mwenyewe hata usiniingilie.
Tuende kwa sister, tuchukue mtoto,
Usiniingize kwa mambo yako.
alafu tuende nyumbani.
Hiyo ni mambo yako.
Mambo gani tena?
Mambo yako.
Tafadhali.
Time ulikuwa nayo hukutumia vizuri. Sasa ndio unanitafuta. Achana na mimi.
Rehema, haki tafadhali.
Sitaki mambo yako. Nilikwambia unisahau. Niwache, niwache.
Na mtoto.
Wachana na mimi.
Tulee mtoto.
Wachana. Wewe lea peke yako. Venye umekuwa ukilea, si uendelee kulea. Si wewe ni present father. Endelea kulea.
Sasa ni mtoto unakataa Rehema.
Mtoto mimi bado mdogo. Mimi bado mdogo.
Saizi uko kwani saizi ulikuwa mkubwa?
Sitaweza. Mimi mdogo.
Rehema. Kwani mimi ni mkubwa Rehema?
Ai. Anaekelea watoto. Mimi bado mtoto. Hata nabebea wapi mtoto?
Ah, Rehema tafadhali. Twende tu nyumbani tulee mtoto.
Tunalea na wewe nini?
Nakwambia nilipata kazi mzuri.
Hakuna. Singeendelea kukaa kwa mateso mimi.
Nakwambia mimi sikoseangi.
Mimi singeendelea kuteseka ni juu yako.
Mimi nakoseanga kweli? Sijai kukosea. Mimi hata vita vita.
Tunalala njaa. Mimi nanyonyesha. Hakuna maziwa hata inatoka juu sijakula. Niendelee kukaa hapo?
Rehema, tafadhali.
Hakuna. Singeendelea kukaa, we ishia tu.
Si nakwambia ile mambo ya kitambo iliisha.
We ishia. We ishia na usiambie mtu niko na mtoto hata. Sina mtoto.
Ni mtoto unakataa?
Sina mtoto.
Kwa nini sasa? Unaweza mtoto?
Sina mtoto. Mtoto wa nani? Ai. Mimi hata nakaa mtu amezaa sikai.
Rehema, tafadhali, turudi nyumbani. Tutengeneze boma yetu.
Kaniharibia ujana wangu.
Turudi nyumbani, tulee mtoto.
Hakuna. Mimi bado najibamba ati.
Sikuwa ready.
Miaka ni kwenda imeenda.
Siko ready.
Ama nasema ilikuwa bahati mbaya sasa.
Labda. Juu sahii siko ready.
Haikuwa bahati.
Unaona vile niko
Naona mpaka vile nilikonda juu ya stress.
nimewekwa vizuri. Wewe shida yako ulijitakia. Kwani huko unajua ndio ukanipea mimba?
Naona vile nilikonda juu kukufikiria.
Mambo ya kujiwekea na hujajipanga.
Stress, stress
Shida yako. Wewe hukujipanga.
Rehema, tafadhali.
Hukujipanga, hukujipanga.
Tafadhali. Twende tu nyumbani.
Unanipigia magoti ndio nifanye. Sikusaidii.
Twende tu nyumbani.
Wachana na mimi.
Tafadhali. Tafadhali.
Wachana na mimi.
Twende tu nyumbani.
Wachana na mimi.
Rehema.
Wachana na mimi.
Twende nyumbani.
Wachana na mimi, nitakuweka kofi.
Ah, usinipige.
Wachana na mimi sasa.
Twende nyumbani.
Sasa wachana na mimi.
Twende tu nyumbani. Tafadhali.
Mimi unaona nikaa naweza enda kukaa kwa nyumba nikuwe mama. Haiwezi.
Tafadhali.
Siwezi enda kuwa mzazi wa mtu saizi, hata sitoshei.
Nini
Siwezi.
Rehema.
Siwezi kuwa mama ya mtu.
Twende nyumbani.
Niliwaachia wewe endelea.
Eh?
Wewe endeleza tu.
Rehema. Kuja turudi nyumbani.
Tuende wapi na wewe? Unaona penye umetolewa? Rudi huko. Unafanya nini? Enda tafuta pesa.
Tafadhali.
Ulishe huyo mtoto wako.
Sina kwa mimi niliandikwa kazi nyingine.
Kuniunganisha.
Tafadhali.
Na mimi nikakwambia vizuri hii. Hakuna haja ya kuenda.
Yeye kuweka mwanaume. Si alisema si aliamua.
Nani? Madam, madam turudi tu hapa.
Sasa ndio ananitafuta.
Sikiza madam. Si eti sasa ndio anakutafuta. Okay, nielezee kulikuwa aje? Kuja hapa unielezee.
Sikumkosea.
Hakuna.
Simama tu hapa, wewe simama hapa.
Mimi nimesema kweli ni mtoto wangu.
Okay, Si nimesikia hapo ukimwambia.
Sijasema. Sijasema
Si eti mimi sisikii madam. Umemwambia vizuri, wewe unanyonyesha.
Hakuna, mimi sijasema ni mtoto wangu.
Umesema vizuri, alikuwa anakuacha njaa wewe unanyonyesha.
Ah, nimemwambia tu, lakini sijasema ni mtoto wangu.
Niambie tu kulikuwa aje. Basi haya kulikuwa aje? Sema tu bro, amesema kulikuwa aje?
Hakuna.
Ananiambia nilikuwa namwacha njaa. Ati juu sina pesa. Mimi nimwambia mimi nilikuwa naenda vibarua. Sasa nilipata kazi mzuri. Sasa mimi ni dereva. Naomba turudi nyumbani. Hata mahali tulikuwa tunakaa.
Sasa makanga na makanga, dereva na makanga. Bro, huyu jamaa huyu undertaker ni makanga, acha nikwambie ukweli. Sio msichana, wewe ni watu wa magari tu.
Nijalishi, si bora huyo ndio
Okay, madam, si kwa ubaya. Niambie nini kilichofanya mkosane. Kama kuna mateso alikuwa anakutesa, ako hapa.
Wacha sasa nikwambie, unaona huyu mtu?
Tuko sawa direct hapa? Tuko sawa? Aya, kulikuwaje?
Unaona huyu mtu? Huyu mtu mateso amenipitisha.
Amekupitisha mateso gani?
Acha tu mimi niende job, si ndio? Anataka kutegemea pesa yangu. Siwezi lisha mwana, nikachoka kuendelea kulisha mwanaume juu huyu anataka tu niendelee kumpea kila kitu. Yeye haendi kazi. Yeye anakaa hapo ananiambia tu ati ameenda job na ni kwenda kuzunguka. Hakuna kitu anaenda kufanya. Mimi niende job, nitafute, nikuje nishughulikie maisha yetu. Alafu ndio huyu mtoto amekuja. Unataka ni survive aje?
Na madam, wewe wakati ulitoka, mbona hukuchukua tu mtoto uende na yeye? Na mbona
Hakuna, juu singeendelea kuteseka na huyu mtoto pia.
Hebu niambie kuniachia mtoto akiwa mdogo hivi. Miezi 3. Mpaka nilikaa wiki moja kama nimeteseka sana kabla nipeleke kwa sister yangu.
Huyu mtoto ulikaa naye muda upi before uende kwa kina huyu?
Kabla nimpeleke kwa sister yangu.
Kwa kina huyu.
Nilikaa siku 3.
Ukampeleka kwa kina huyu. Ukarudi na yeye hadi kwenye
Nikaambiwa nirudi juu sasa niliambiwa kama huyu hayuko na tulitoka na yeye ako wapi?
Okay. Bro, mbona uko unamshughulikia?
Nikienda sasa kibarua, nikienda nikikosa nitafanya aje? Sasa ndiye nilikuwa naenda
Wewe tu ulikuwa unaenda kufanya kazi kweli. Hakuna kitu ulikuwa unarudi Juu kila siku ana.
Alikuwa anaenda kufanya nini?
Kwani kila tutakula nini kwa nyumba? Anategemea tu yangu.
Huwezi chukia mtu juu ya kukosa.
Na kuchukia juu mimi sitaki kuteseka.
Wewe unaona ni kama hakuwa tu anajituma ama alikuwa anakosa. Unaona kuna ule mtu anajituma lakini anakosa.
Anakosa.
Wewe unaelewa huyu mtu amejituma lakini amekosa. Lakini wewe unaona mtu mwenye hafanyi.
Unakosa aje? Mwanaume hafai kukosa.
Sina kwambia mambo.
Na huyu ako na nini sasa?
Huyu anajituma. Huyu yeye ndiye ananifanyanga vile nakaa hivi, yeye ndio ni yeye. Ananiundia nails, ananishukianga nywele.
Na zile pesa unatoa kwa huyu. Nani alikutumia pesa?
Ya kushuka.
Muulize nani alimtumia pesa ya
Nani alikutumia hiyo pesa?
Kuna si wewe.
Na hii pesa ulitoa kwa huyu ilikuwa ya nini? 4500.
Si wewe unanitumia.
Nani nilikutumia?
Bro, muulize hiyo pesa ili.
Si ulituma tu once. Ah.
Once.
Bro, mimi pesa mara ngapi?
Namtumiaga.
Hakuna, alituma tu once.
Hii pesa anakuambianga umtumie ya nini?
Ya fare akuje. Akujangi.
Alituma tu once pesa.
Ananiongelesha tu vibaya.
Ona, anataka kunitumia ya fare. Na
Rehema.
Huyu mimi siwezi kubali mambo yake.
Enye yakimwagika yazoleki, si
Alisema alituma mara mingi na ametuma tu once. Hiyo peke yake ndio niliona. Sijui zingine amekuwa akituma wapi, sijaiona.
turudi nyumbani tulee mtoto.
Ati turudi. Mimi nataka kuendelea kunitesa.
Bro.
Siwezi rudi, sirudi huko na hata siko nimeolewa na wewe.
Hakuna mateso, sinakwambia mambo ilibadilika. Eh?
Mlikuwa bro, mlikuwa mnaishi na yeye?
Sikuwa tumeolewa.
Mlikuwa mnaishi?
Tukuolewa, tukuoana.
Wewe mtoto ulimwacha wapi?
Eh.
Sio useme alikuwa wapi?
Aliacha mtoto kwa nyumba.
Kwa nyumba Rehema tumekaa naye miaka 3.
Na akiacha mtoto wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kazi.
Hakuna. Huyu anadanganya.
Imagine narudi kwa nyumba napata mtoto hayuko.
Yuko.
Nililalamika ya kutosha. Sasa jamii hata niende alikuwa anajua mimi niko naenda.
So sasa hivi unaweza mwambiaje? Na ukizilia.
Hakuna, yeye mpambane tu.
Wewe ukakosea unaweza taka kusamehewa?
Pambana tu na watoto wako. Mimi hakuna.
So hutaki mtoto tena?
Tafuta mwingine baby mama huyu akulelee. Tafuta bibi huyu atalea mtoto wako.
Hapana.
Juu mimi saa hii hata wenye wanajua sina mtoto, alafu ati ulete, watasema aje?
Rehema, tafadhali.
Utaniharibia jina. Siwezi kubali uniharibie jina.
Tafadhali.
Bro, muombe tu msamaha basi.
Tafadhali Rehema.
Na mimi niko tu mzuri, hata sikai mtu amezaa.
Eh?
Unataka kunichafulia jina.
Tafadhali.
Hakuna.
Eh? Sina kwambia mpaka kwa nilikuwa tumeishi, hatuishi huko nilihama.
Huwezi. Hakuna kitu uko wapi?
Eh?
Sitaki kujua hata kama uko na pesa.
Mambo ilibadilika.
Wewe nilitoa akili yangu huko.
Eh?
Sitaki.
Tafadhali.
Nimetoa akili yangu hata kwako. Sitaki mambo yako.
Tafadhali Rehema. Eh?
Sitaki mambo yako.
Tafadhali, tafadhali.
Uni nini uache kuni na mimi hata sitaki mambo yako.
Tafadhali, tafadhali Rehema. Eh? Rehema, unajua nakupenda.
Ah ah. Wachana na mimi.
Eh?
Sitaki mambo yako.
Rehema.
Yako iliisha. Na wacha kunizungukia.
Na sasa mtoto.
Sasa sijui ni nini ilikuleta hapa.
Sasa simu nilipigiwa simu nilikuja mpaka huko.
Hakuna.
Na nilikuwa kazi hapa.
Hakuna kitu tunafanya na wewe bado tumeshamaliza.
Rehema, tafadhali, tafadhali, nakuomba msamaha.
Ah ah. Wewe amka, unapigia nani magoti?
Tafadhali, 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 tafadhali.
Hakuna magoti yako na si hata amka. Amka. Amka.
Tafadhali, nakuhitaji Rehema.
Nini?
Nakuhitaji.
Si mko sawa?
Eh?
Unanihitaji nini?
Nakuhitaji. Na mtoto nakuhitaji aki Rehema.
Wewe wachana na mimi. Hakuna.
Mtoto anakulilia.
Mtaniharibia soko.
Eh?
Hata bwanangu mshaharibu.
Kwani uliolewa sasa?
Tulikuwa na si nimekaa na yeye tulikuwa tunapanga kuoana.
Ah, Rehema, twende.
Wewe utaniharibia.
Eh? Tafadhali.
Uniharibia. Ah ah.
Eh?
Sasa unataka niende niishi na wewe?
Eh.
Niolewe ndio ni uendelee kunitesa?
Tafadhali. Hapana.
Hakuna.
Mambo ilibadilika, si kama kitambo.
Na hakuna kitu kama wewe. Amka. Acha hata ujinga.
Rehema, tafadhali.
Si hata sikusikizi.
Eh? Twende nyumbani.
Sikusikizi.
Tafadhali.
Wewe ulikuwa unaitikia mimi nikiteseka hivyo vyote nikikulisha na pesa yangu. Bibi nimetolea jasho.
Wewe ukakosea, huwezi taka kusamehewa.
Ah ah.
Eh?
Hiyo ilikuwa mbaya. Wewe uko unaona hadi niende ndio ukaona.
Hapana, Rehema.
Huko unaona nikiwa hapo.
Samehe kama nilikosea.
Huko unaona unakosea nikiwa hapo.
Eh?
Huko unaona unakosea nikiwa hapo.
Samehe tu tafadhali.
Sasa ndio unaona.
Tafadhali.
Achana na mimi tafadhali.
Tafadhali Rehema.
Mimi sikusikii.
Eh?
Sikusikii.
Tuende tulee mtoto.
Tulee mtoto.
Eh?
Tafuta baby nini bibi, huyo bibi atakataa mtoto.
Hiyo mwaka moja na miezi 2.
Mtoto wako. Si mtoto amekuwa. Mtoto amekuwa.
Je, imagine.
Amekuwa. Sasa mlee na yeye.
Jua roho yangu bado inakupenda.
Mimi siwezani.
Eh?
Mimi bado msichana mdogo.
Rehema.
Niko shule. Siwezi kubali.
Nani amekataa usome?
Sasa mbona unataka niende nile kwa mateso?
Eh? Eh?
Ah ah.
Rehema, uko na wazazi wako wote?
Siwezi. Ni wako.
Walijua uko na mtoto? Bro, walijua wazazi wake walijua uko na mtoto?
Eh.
Wazazi wake walitake action gani wakati uliwaambia amekuachia mtoto?
Sasa ilibidi niende mtafute Rehema turudi na yeye, lakini sasa Rehema nimempata leo.
Hivyo ndo walikuambia.
Eh.
So walikuambia ukipata Rehema umchukue uende na yeye.
Eh, turudi tuende nyumbani eh.
Rehema, usikizane tuna jamaa.
Hakuna kusikiza na msikiza.
Msikize tu.
Mimi nimechoka, nimechoka kumvumilia.
Tafadhali.
Mupee tu, sikiza, mupee tu last chance.
Nilichoka, mimi siko huko bado. Nilitoka hiyo maisha.
Last chance.
Mupee tu last chance.
Siko huko tena.
Okay.
Saizi na enjoy.
Aya, unaona hata kama haumupendi, hata kama haumupendi, wacha tu sikiza,
Ninda napanga kwenda kubembeleza boyfriend yangu. Si huyu.
Rehema.
wacha tumkalee mtoto.
Tafadhali.
Kalee mtoto nini? Ah ah.
Hata kama haumupendi.
Huyo mtoto sitaki.
Acha kunivunja roho.
Unataka nini?
Sitaki huyo mtoto.
Mtoto wetu nakataa.
Mtoto amekukosea nini?
Eh.
Mtoto ni innocent.
Mtoto mwenye sijakaa na yeye. Mbona simjui?
Mtoto mjui aje.
Sijui huyo mtoto.
Si ulibeba mimba?
Si alikuwa mtoto, si alikuwa mdogo.
Si ulibeba mimba?
Simjui. Sahi.
So kwa maisha yako unahesabingi hauna mtoto, lakini mentally uko na mtoto.
Sina.
Mtoto wetu ndio Rehema unakataa yani.
Juu hata si mwili yangu ikae kama nimezaa, sina mtoto.
Alikuwa ananyonyesha mtoto?
Miezi 3 tu.
Alikuwa anamnyonyesha hizo miezi 3.
Alikuwa anamnyonyesha.
Nakaa hata mtu ananyonyesha.
Rehema, wewe unataka aje Rehema?
Au unaona nilinyonyesha kweli?
Niambie tu venye unataka basi.
Hakuna kitu mimi nataka.
Tafadhali Rehema.
Mimi nataka kwenda kubembeleza boyfriend yangu.
Achana na huyu Rehema. Turudi nyumbani.
Huyu simtaki. Si huyu
Tafadhali.
Haya basi na mtoto, Hatujakulazimisha ukuwe na huyu.
ndio mimi nataka.
Tunauliza tu hapo pa mtoto.
Na mtoto.
Utamsaidia kulea mtoto. Sasa mtoto akanasema.
Si yeye apambane vile alikuwa anapambana.
Ama utakuwa ukikaa na yeye, nilikuwa nikiwasaidia.
Afanye vile alikuwa anafanya. Oh, ukae na mimi wapi?
Utakuwa ukikaa na yeye na usaidiange.
Ah.
Hata ile mshahara yangu
Ati mtoto akuja akae na mimi, watu wajue niko na mtoto.
ikuwage nusu nusu.
So shida wewe hutaki watu wajue hutaki watu wajue uko na mtoto.
Eh? Eh, hakuna mtu anajua niko na mtoto. Sasa anataka kuja kuniharibia watu
Hiyo tu ndio haya. Na bado
Kukuharibia nini sasa?
waseme niko na mtoto.
hutaki watu wajue uko na mtoto.
Eh.
So hiyo ndio intention yako.
Mm.
So ukificha watu hauna mtoto na wewe mwenyewe unajua uko na mtoto. Ni wangapi wako na watoto hapa nje na watu wanajua wako na watoto?
Rehema, tafadhali, tafadhali.
Sitaki kujua, mimi ni mimi. Na nilikuwa nimejenga maisha yangu na mtu mwingine. Nyinyi mmekuja kuharibu.
Si kuharibu.
Si ungeendelea tu kuishi vile ulikuwa umekubali kuishi. Mbona saa hii ndio unajitokeza? Hiyo wakati yote ulikuwa
Si bado nakupenda.
Hapana, yeye hakuwa
wapi?
Mimi
amepotea. Ni wewe ndio ulikuwa umempotelea.
na bado naishingi kukutafuta.
Hakuna mahali kwenye huyo msee alisema alikuwa amepotea.
E, na si alikuwa sawa na mimi kupotea.
Ananiambia atakuja.
Saa hii mbona nitafute?
Lakini alikuwa anakutafuta kwa text.
Mbona nitafute saa hii?
Ananiambia utakuja ukuji.
Si hakuna penye tunafanya na wewe. Wewe hivyo venye ulikuwa umenisahau, nisahau. Mm. Sitaki mambo ya mtoto. Mtoto si wangu.
Hutaki mambo ya mtoto.
Mtoto saa hii si wangu.
Rehema, tafadhali. Turudi nyumbani.
Wewe hata uhurumishe, mimi sikusikizi. Eh? Nilikuvumilia hiyo wakati yote ya kutosha. Si saa hii. Saa hii siwezi.
Sasa tufanye aje?
Nilikupea chance. Nikakwambia mimi siwezi wezana na hii maisha.
Ulikuwa ushamwambia.
Lakini wewe uko unanisikizanga. Wewe ulikuwa na kwanza ulikuwa unaniongelesha vibaya.
So hii mimba uliipata, hiyo mimba yako nayo uliipata by force.
Hapana, si ilikuwa bahati mbaya.
Uliipata bahati ukaipata.
Si juu ulikuwa tunaishi na yeye.
Na mbona hukukubali tu useme Mungu amenipea mtoto na wacha
Eh.
Unajua ni wengi wanataka watoto wanakosa.
nilee? Yaani ukubali tu.
Hiyo ni hawa, huyu si mimi. Mimi sitaki.
So unataka aje?
Aende.
Ni sawa tu, ni sawa tu basi.
Ajipange.
Sawa.
Rehema, tafadhali.
Mimi nimekusikiza basi. Fanya uamuzi wako basi, wewe nipe mic yangu.
Wewe nitafutie bwana.
Nikutafutie bwana.
Umenivunjia nini yangu.
Mimi siwezi tafutia mtu.
Sasa nitapataje ule?
Siwezi tafutia mtu bwana mwenye hawezi lea watoto wenye amezaa.
Na mimi
We enda, mimi nitaenda kubembeleza bwanangu.
Wewe
Sinajua, sinaenda kwangu.
na kadoki kanaitwa Bosco mnafanana. Enda TikTok usearch Wamuyu. Kuna mama ako hapa na kusimana sana na kadoki kake. Sababu hakajui baba mtoto na hakajui kulea. Umenisikiza? So mimi wacha kusema nikutafutie mzee na hawezi lea, mzee ako hapa.
Niambie hivyo.
na niko hapa.
Na umezaa na yeye.
Si huyu nataka.
Unataka nani?
Unataka nani sasa?
Ule wangu.
Basi enda umtafute basi, enda.
Mgani sasa?
Nenda kumtafuta.
Enda.
Rehema unaniacha?
Achana tu na bro.
Rehema.
Unataka kumfuata?
Rehema.
Mfuate tu muongeleshe kama itawezekana. Mfuate.
Rehema.
Kikataa ni sawa, kikubali ni sawa.
Rehema tafadhali. Twende nyumbani.
Hakuna
Twende nyumbani.
Bro, tufanye hivi. Mimi ndakutafutia mahali anakaa, usijali. Wachana tu naye. Wachana naye.
Kwa hiyo unajua penye naishi.
Kama anaenda ni sawa.
Rehema.
Huyo jamaa hawezi kukosa kutuambia kwenye wanakaa. Najua. Ni sawa tu. Madam, fanya kenye unaona ni rahisi, sawa?
Twende basi nikuzindikishe.
Unanizindikisha wapi? Baki huku. Si ulikuwa na interview?
Acha nikuzindikishe.
Baki hapo.
Simsindikize tu ukimuongelesha kidogo.
Acha nikuzindikishe.
Wapi? Eh, hakuna. Na ndio tuongee nini? Si tumeongea enough. Ama kuna kitu bado unataka kusema? Yenye sijasikia?
Rehema. Simsamehe kama niko.
Sema yote ishe. Malizana, tumalizane.
Nisamehe Rehema.
Unataka kusema nini bado?
Msamehe tu amesema.
Tumalize.
Nisamehe.
Anasema tu msamehe.
Niende. Hakuna kitu usiongelee mtoto hapa juu siko hapa.
Hakuna mtu hawezi taka kusamehewa.
Sianze mambo ya mtoto juu hata mtoto
We.
Wewe kwa sababu unataka kusamehewa?
hata usiambie watu ati ulikutana na mimi juu huyo si mtoto wangu.
Anyamazie tu. Okay, ni sawa. Bro, mrelease tu. Utamwomba msamaha but hatakusikia. Kama atajifikiria ni sawa. Pia asipojifikiria pia ni sawa. Just accept the situation.
Rehema sana.
Sawa. Rehema, kama unataka kuenda mimi ndasema enda tu, na kama unataka kubaki kuongea naye pia ni sawa. Umesikia?
Siwezi ongea na yeye.
Kuzindikisha.
Tunaenda wapi na wewe? Hakuna. Imeisha.
Twende hata basi nikubuyie lunch.
Hapana, wewe enda, niko na pesa.
Nikubuyie lunch.
Wewe ni ngumu, but anyway ni sawa. Bro, atakwambia tu aende, tutaongea naye. Kuja tukaa hapa bro. Kuja.
Utaki nikuzindikishe?
Wewe enda.
Mambo imekuwa ngumu.
Mambo imekuwa ngumu.
Sasa ndafanya aje? Hebu nipe ushauri.
Ndakuongelesha. My people, Mimi nimesema thank you whichever time. Tutaongea kidogo tu.
Sawa.
Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Acha tuongee na huyu msee tuone how it started mpaka ifike penye iko mpaka saizi. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you na ndio huyo anaenda tu. Na tupatane next time. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.